Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa taslima ala nabiyil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'du. Ibadallah. Ibadallah, min akhlaq al-anbiya alayhim salatu wassalam annahu arhamu an-nasi bil mad'uwina rajaa hidayatihim. Mitume sallallahu alayhi wasallam, mitume yote alayhim salatu wassalam walikuwa wana huruma sana na watu. Walikuwa na huruma na watu sana katika wale ambao anawalingania ili kutarajia kuongoka. Na hii ndiyo inataka katika akhlaq ad-dua, katika tabia za wale wenye kulingania watu min ahli sunna wal jamaa, wote wakiingia aina yote ahli sunna wal jamaa min mukhtalifi tawaifihim, makundi aina mbalimbali, lazima muwe na huruma, msifukuze watu katika dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafuata, ana huruma kwa wale ambao anawalingania. Fadai ila Allahi hamuhu an yahtadiya almad'uun, hamu ya duati, yani shughuli zao za maduati, hamu yao ni kwamba ni wale ambao anaowalingania wapate kuongoka. Nuh alayhi salatu wassalam yatahababu ila qaumihi shafaqatan wa khawfan alayhim. Nuh alayhi salatu wassalam anajipendekeza kwa watu wake na kuwa mpole kwa watu wake, ili yani kuwaogopea wasije wakaadhibika, kuwaogopea wasije wakapotea, kuwaogopea wasije wakaangamia. Asema Nuh alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu asema uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum thumma bal bayyana khawfuhu alayhim ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Nuh alayhi salatu wassalam aambia watu wake, uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum, mimi nawafikishia maamrisho ya Mwenyezi Mungu, nawafikishia ujumbe wa Allah, sina jingine ambalo nawafikishia ni ujumbe wa Allah. Wa ansahu lakum, na mimi nawapa nasaha. Na nasaha ni jambo ambalo ni zuri, kwa njia mzuri, kwa lugha mzuri, ndio unavotoa nasaha. Bal bayana khawfuhu alaihim, bali aliwabainishia vile anavyoogopea watu wake. Ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Akamwambia ya qaum, enyi watu wangu, ubudu llaha, mwabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, nyinyi hamuna mola asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni, hakika yangu mimi, akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, na waogopeeni nyinyi siku ambayo kuna adhabu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama. Ibrahim alayhi salatu wassalam, lamma jaa almalaikatu akhbaruhu biannahum sayahlikuna qaum Lut, jadalahum Ibrahim alayhi salatu wassalam, faqala Allahu anhum falamma dhahaba an Ibrahim ar-ru'b وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Ibrahim alayhi salam walipokuja malaika na malaika wakamwambia Ibrahim kwamba wao sayahlikuna qauma Lut, watawaangamiza watu wa Lut. Jadalahum Ibrahim, Ibrahim aliwajadili sana na kuwauliza sana mambo kama hayo. Faqala Allahu anhum, Mwenyezi Mungu asema kuhusu Ibrahim, falamma dhahaba an Ibrahim ar-ru'u, Ibrahimu ilipoondoka hofu yake, wajaatuhu al-bushra, na ikaja bishara, yujadiluna fi qaumi Lut, Ibrahim akawa anatujadili na kutuuliza kuhusu habari ya watu wa Lut wasije wakaangamizwa. Inna Ibrahima la halimun awwahum munib, Ibrahim alikuwa ni mpole sana. Ibrahim alikuwa ni mpole mpole sana, mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Ndiyo sifa za Ibrahim alayhi salatu wassalam alipa Abu Bakar, sifa za Nabii Nuh alipawa Umar, sifa za Ibrahim alayhi salatu wassalam Aliambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani hawa ni watu wako, ukiwaadhibu haya, huko tuadhibu, in taghfir lahum, ukiwasamehe ni bora zaidi. Ya Ibrahim, Mwenyezi Mungu akamwambia ya Ibrahim, a'rid an hadha, achana na hili jambo, ache, a'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbik, hakika adhabu ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mola wako imekuja. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, na wao watafikiwa na adhabu ambayo haina muhala, haina kurudi, wataangamia, wataangamia kwa sababu ya kukosa kwa sababu ya kukosa kutekeleza au kuwaitikia mwito wa mitume yao. Hud alayhi salatu wassalam adhahu qaumuhu waramuhu bisafahi watahakkamuhu bihi. Hud alayhi salatu wassalam watu wake walimuudhi na wakamtukana, kumwambia kwamba ni safihi, ni mpumbavu au ni mjinga, wakamdharau kwa maneno ambayo hayafai. Qala almalau alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka min alkadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Alayhi salatu wassalam, Hud alayhi salatu wassalam awambia watu wake, qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wale mala, wale wakubwa wa watu wake, wale ambao wanasikizwa na raia almala, Waliokanusha, yani miongoni mwa watu wake waliokanusha, wamwambia Hud, inna lanaraka fi safaha, sisi tuko na wewe uko katika miongoni mwa wapumbavu, uko katika mjinga wewe, mpumbavu wewe. Wa inna lanadhunnuka min kadhibin, na sisi twadhania wewe ni katika wale warongo. Qala ya qaum, Hud akamwambia enyi watu wangu, jamaa zangu, laysa bi safatu, mimi sina upumbavu, mimi si mjinga, walakini rasulu min rabbil alamin. Angalia, mitume inatukanwa, mitume inapata tabu kwa watu wake, yani hakuna mtume ambaye hakutukanwa alayhi salatu wassalam. Laysa bi safahatu, mimi si mjinga, walakini rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume kutoka Mwenyezi Mungu Jalla waala. Mimi ni mtume kutoka Mwenyezi Mungu Jalla waala, mimi si mjinga lolote. Bali mimi ubalighukum risalati rabbi, mimi nawafikishieni nyinyi ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujumbe wa Mola wangu. Wa ana lakum, na mimi kwenu nyinyi nasihun amin, ni mwenye kuwapa nasaha tena mwaminifu, na mwanijua uaminifu wangu kutoka udogoni mwangu. Mimi nawapa nasaha nyinyi, muamini Mwenyezi Mungu, muate kuabudu ambazo si za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani anawapa, anaelezea yale ambayo yeye ametumwa nao. Nuh alisema wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Huyu Hud asema nasihu lakum wa ana lakum nasihun amin, mimi ni mwenye kuwapa nasaha tena muaminifu sana. Thumma basharahum inhum ata'uhu bil khair, wao kisha Nabii Allah Hud aliwabashiria watu wake wakati wao watakapomtii kwa mambo ambayo ni ya sawa, akiwaambia ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursil as-samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin, wala tatawallaw mujrimin. Ya qaumi istaghfiru rabbakum, jamaa zangu ni muombeni, takeni msamaha kwa Mola wenu. Thumma tubu ilayhi, kisha murudi na mutubu kwake yeye. Faida yake nini? Yursilis samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu atawateremshia mvua nyingi, midrara, mvua nyingi. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, nyinyi Mwenyezi Mungu amewapa nguvu, nyinyi Mwenyezi Mungu amewapa nguvu, na mkitubia Mwenyezi Mungu atawazidishia nguvu vile vile. Wala tatawallaw mujrimin, msiwatawalishe watu wabaya, msiwafanye watu wabaya kama ndio viongozi wenu. Na hii ndio jambo ambalo halitakaniwi kwa umma, kuwatawalisha na kuwapa uongozi watu ambao ni wabaya. Fa ayu shafaqatin Wa ayu rahmatin ka rahmati al-anbiya salawatullahi wasalamu alayhim biaqwamihim, ni upole ulioje na huruma ulioje kama huruma za mitume hawa ambao huruma ambao walikuwa nazo kwa watu wao. Saleh alayhi salatu wassalam salaka maslaka ikhwani al-anbiya fakhataba qaumahu wa hadharahum maghibata al-ma'siya. Saleh alayhi salatu wassalam akatukua njia ya ndugu zake mitume, akawahutubia watu wake na kuwaonya mwisho mbaya ya maasi ambao wanaomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ard tattakhidhuna min suhuliha qusura wa tanhituna jibala buyuta fadhkuru ala Allah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Awambia Saleh, awambia watu wake, wadhkuru idh ja'alakum, kumbukeni nyinyi, idh ja'alakum khulafa, Mwenyezi Mungu alipowafanya nyinyi ni mabwana, ni makhalifa, min ba'di adin, baada ya kuondoka kaumu Ad, wabawaakum fil ard, na Mwenyezi Mungu akawatengezea na kuwakitisha nyinyi katika ardhi hii mkawa ndio maskani yenu. Tattakhidhuna min suhuliha qusura, katika mijabali ile na mapondoko yale mkifanya majumba makubwa makubwa. Watattakhidhuna aljibala buyuta, na yale majabali mkafanya kuwa ni majumba. Yani kuna majumba makubwa utafikiri makasri ya magorofa magorofa makubwa makubwa kwa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam. Fadhkuru ala Allah, Nuh awaambia kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msitembee katika ardhi hii mkiwa nyinyi watu wa fisadi. Kisha akamwambia ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Hawa ndio walikuwa wenye huruma zaidi zaidi kwa watu wao, kila mmoja ametoa nasaha, na hizi ni katika kuwa wale mitume ni arhamun nasi bil madu'in. Wa jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakuja katika kipindi kingine inshallah kuelezea tabia nyingine za mitume ambao walikuwa nazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.